Nakuheshimu kama kaka yangu. Yaani ninapomchukulia kaka yangu ndo ninavyokuchukulia wewe.
Sasa wewe unanichukuliaje mimi kama kaka yako wakati hatujazaliwa tumbo moja? Kuna masuala ya hisia Salaima. Usiweke vitu kama hivi. Yaani wewe usinichukulie kama kaka yako, kaka yako, kaka yako. Mimi ni kiduku, mtu mwingine kabisa, hatujashare damu, hatuna vitu ambavyo tuna share.
Mimi siwezi kuwa na wewe. Tafuta tu mwanamke mwingine.
Sasa Salama, mwanamke mwingine nani? Wakati mrembo kijijini ndo wewe, na mimi napenda warembo. Mrembo ni wewe. Kijiji hapa hakuna mwanamke mzuri kama wewe Salaima. Kweli kabisa. Sasa wewe utajifananisha na nani hapa? Kwa mfano yani hapa unajifananisha na nani? Wote wachafu kuoga, wote hawaogi. Wewe unaoga asubuhi hii, unaenda kuteka maji ukajimwagie. Wanawake wengine hapa kijijini hawawezi. Anawaza kwenda kuteka kukata kuni, kufanyaje fanyaje. Lakini wewe una cheki mtoto.
Na ni mada za kuongea ushakuwa hauna. Niache mimi niende.
Kwa hiyo ndo unanieyusha hivi hivi. Mtu akupendeje jamani? Yaani kwa mfano mimi nikupendeje sasa? Ah. Halo. Yaani huyu mtoto mimi simwachi, yaani huyu mimi namuombea dua na nampigia magoti, huyu lazima atanielewa tu. Kwa shida nini? Ngoja. Mtu nakimbilia toka huku kabisa, namkimbilia mtu aje tuongee, tuongee.
Hey.
Hey.
Kaka.
Salaima mdogo wangu. Vipi?
Shikamoo.
Marahaba, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima za masiku tele.
Mungu ni mwema. Sasa wewe peke yako hapo, uogopi kweli?
Tafanyaje, ndo mazingira yetu.
Ushazoea. Sawa. Vipi nyumbani?
Wote wazima.
Mama hali yake?
Ajambo, sijui wewe na familia.
Mungu anasaidia. Tunapambana japokuwa mambo ni magumu lakini sio kivile.
Sawa.
Niambie.
Ila kaka, siku hizi umetususa wewe hata kuja kutusalimia. Yaani mpaka nakumisi muda mwingine na misi vizawadi ambavyo ulikuwa unaniletea.
Mdogo wangu ni kweli. Najua kuna muda maisha yanabadilika. Kipindi kile nilikuwa sina majukumu kama sasa hivi. Lakini yote tisa, majukumu yasiwe sababu ya kukutenga mdogo wangu. Sawa? Kuja nitakuja. Na tukienda nyumbani, mwambie mama nimekutana na kaka. Ila amesema atakuja ataniletea kasimu kadogo dogo.
Nitafurahi.
Utafurahi eh? Kwa hiyo sasa hivi lile wazo la pipi pipi achana nao. Sababu umekuwa kwenda kuletea simu.
Kata kwa tunaongea kwenye simu.
Sababu mambo yamerahisishwa na wazungu siku hizi mdogo wangu. Sawa sawa eh? Na mataizo salamu kujuliana nitakuwa napigia wewe na mama.
Aya sawa, ukienda huko msalimie wifi, mwambie nimemisi sikuaje, nimchinjie hata kakuku.
Sawa. Na wewe pia una kesi yako lakini ni mwasusa ninyi mmetususa vile vile.
Aya sawa. Unaambia kesi yangu umenishtua.
Usishtuke.
Basi sawa, mimi nitakuja.
Utakuja? Basi na mimi nitakuja.
Ila usiniongopee.
Sikuongopee mdogo wangu. Kwani nishakudanganya mimi?
Siku hizi umekuwa hata hutaki kuja nyumbani.
Usijali. Nitakuja, nitakuletea zawadi kama nilivyokuambia. Hakuna kitakachoharibika.
Ah, sawa, mimi nakusubiri.
Sawa?
Ah, sawa.
Beba maji nikuona unavyoondoka. Unajua siku hizi bwana binadamu hatuaminiki.
Eti eh?
Huyu utasikia kakatwa kiuno, huyu si kakatwa mguu, kakatwa nini? Sasa mdogo wangu ikatwa mimi nitampata mdogo wangu kama wewe.
Ai, mimi nikajua hata umeacha, hata uachi mambo yako. Aya, ukienda msalimie wifi bwana.
Sawa mdogo wangu, msalimie mama, mwambie nitakuja bwana. Sawa?
Aya, sawa.
Haya mdogo wangu. Maisha haya. Yaani ubizi wa maisha atufanya mpaka sasa ndugu zetu wengine. Ndio la kijijini huko. Maji bure. Oh, sawa.
Nimekaa siku chache, migeni tena imeanza huko sana kuanza. Ilikuwa migumu, sijabeba kitu. Mwanangu Salaima, kufuatana mpaka shambani. Eh? Si ungenisubiria tu nyumbani huko.
Nimeona unachelewa.
Wewe naye kwa kudeka. Haya, tuendelee hapo unisaidie.
Mama, mimi kuna jambo linanisumbua.
Jambo gani mwanangu?
Si unamjua rafiki yake kaka?
Yupi yule ambaye hata anakujaga naye pale nyumbani tunapika, tunaongea ongea?
Ndio huyo huyo.
Ndo kafanyaje tena?
Yaani ananisumbua kiasi cha kwamba sina hata amani.
Kivipi mwanangu?
Ananitaka kimapenzi, afu mimi simuhitaji wala nini. Yaani simpendi.
Sasa mwanangu, kwa sasa hivi wewe tayari umeshakuwa binti, umeshapevuka. Kwa hiyo hayo matatizo madogo madogo kuhusu wavulana kukuhitaji wewe ni kitu cha kawaida. Na kwa bahati nzuri umejitambua, umesema kwamba wewe nini humuhitaji. Na hata hivyo kama kweli anakuhitaji wewe, singekuja moja kwa moja nyumbani, aje afate taratibu, ajitambulishe kwangu, atoe posa, akuoe, lakini sio kuitana tu vichochoroni huko.
Hiyo ni 9 10. Yaani mimi simpendi kwa tabia zake. Kijiji kizima hiki wanamtambua kwa tabia zake chafu. Malaya, vibibi, vijitu vizima, yani vitoto, vyote anavitongoza. Kwa ndio maana mimi hata moyo wangu haupo kwake. Tena namchukia.
Sasa hapo nimepata jibu. Ndio maana hata kaka yako tabia zake inawezekana moja kwa moja kabisa zimebadilishwa na huyo rafiki yake. Kwa hiyo kwa kuwa umejitambua na umekataa, sawa.
Ila mama, mimi nilikuwa na wazo. Kwa nini usongee na kaka? Akienda kumwambia rafiki yako kwamba mimi asiendelee tena kunisumbua sumbua. Nesi kama itakuwa jambo zuri.
Yaani kesi ya ngedere uende ukampelekee nyani. Huyo kakako mwenyewe sasa hivi amebadilika, haeleweki. Nasikia anakunywa pombe, nasikia ana mabinti huko. Yaani hata nyumba yake saa hizi ya moto. Yaani ile ndoa ya yeye na mkewe ya moto. Wifi yako kila siku anakuja nyumbani analia. Kwa hiyo nichukue kesi yake ngedere nimpelekee nyani. Nyani na ngedere nani zaidi? Wote ndo hao hao, wakiingia shambani unavuna mabua mwanangu. Cha msingi ni wewe mwenyewe kujitambua basi.
Basi sawa, nimekuelewa.
Sasa subiri nimalizie malizie hapa.
Ila mama naye mvivu toka muda ule ndo tu.
Wewe kuweza, njoo basi wewe uendelee hapa.
Acha mimi niende.
Hebu nipishege msimtie uvivu.
Basi sawa, baadaye.
Haya mwanangu.
Usichelewe basi.
Haya.
Haya.
Nani? Niondoke tu nije na kisu nije kumalizia, maana hapa naona ninachubua mikono. Hatari.
Tambe,
Mama,
huu ni mwanzo tu, mambo mazuri yako mbele. Nimeona bora nikujengee kibanda, japo si kizuri sana, lakini utoke kwenye kile kibanda kibovu sana. Unajua huko uko mbali, kule utakuwa karibu. Nakupenda. Kwani hujui hilo?
najua kwa hichi ambacho unachonionyeshea upendo ni vitendo. Nashukuru kwa hilo. Nikutoe hofu.
Mbona kama uso wako una mawazo?
Ah, uko sawa?
Hujafurahi na hichi nilichokufanyia?
Hapana. Nimefurahi sana tena sana. Tena sana baby mama wangu. Ngoja nijimilikishe kidogo. Ngoja mimi bwana, yule mwanamke bwana nimemuoa basi tu. Sio kwa kupenda wala nini.
Kweli?
Kabisa. Haki ya Mungu mimi nakwambia. Yaani yule mwanamke mama yake na mama yangu mimi ni marafiki. Kwa sababu huko shamba nilivyokuwa mpweke, mama akasema kuna kabinti pale kazuri kazuri kanajua kulimalima huku katakufaa.
Mwezi unajua na mpaka wakati mwenyewe kwa kusubiria subiria ukomae komae vizuri. Nakupenda. Nakupenda sana.
Unajua bwana, upendo bwana una balaa. Una balaa. Mimi bwana
Na mikono yako iko upweke. Fumba macho kidogo nikwambie kitu.
Oh.